Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Bado tunaendelea kufurahia neema na baraka tulizoletewa kwa sikukuu yetu ya Kristo mfufuka. Na tafakari ya neno la Bwana leo inaanza kwa kuiangalia injili yetu, na hapa Yesu anatupatia maneno mazuri kabisa. Anasema kila ampendaye atazishika amri zake na Baba atampenda, alafu yeye na Baba watakuja kwa huyu mtu kufanya makao ndani yake. Na hii huwa faida kubwa kwa huyu mtu, kwani maisha ya Mkristo, juhudi zote, jitihada zote, mambo yote unayofanya ni ili Bwana wetu Yesu Kristo aje akae ndani yako pamoja na Baba, ili uweze kupata neema. Na Baba na Mwana wakishakuwa ndani yako na Roho Mtakatifu, unakuwa sasa unaweza karudia yale maneno ya Paulo kwamba kwangu kuishi ni Kristo. Maana hakuna cha ziada. Yaani unajiona wewe kuishi kwako ni Yesu, kutembea kwako ni Yesu, kusema ni Yesu. Ndugu zangu, tunapokea sakramenti zote, tunakazana kuishi maisha ya kimaadili, tunakazana kusoma Biblia, wengine tunasoma pengine teolojia na filosofia, tunahudhuria misa kila siku. Kwa wengine pengine wanakuja jumuiya na kujiunga na vyama vya kitume vingi na kwenda kutoa hata misaada mbalimbali. Lengo kuu ni ili Bwana wetu Yesu Kristo na Baba waweze kufanya makao katika maisha yako. Haya ndiyo mafanikio makubwa ya Mkristo, kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanaishi ndani yako. Hiki ndio kilele, ndio utakatifu wenyewe, ndicho tunachokitafuta. Ndio lengo hasa la dini yetu, lengo la kufanya matendo mema, lengo la kuishi hapa duniani ni ili Baba na Mwana na Roho Mtakatifu waweze kufanya makao katika maisha yako, na wewe kuishi kwako kuweze kuwa ni Kristo. Ndugu zangu, hii ikishatokea, Mkristo sasa anaweza kutulia, anaweza kuungana na Simeoni katika Injili ya Luka na kusema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Hapa Mkristo anaweza kuungana na Mtakatifu Paulo na kusema, sijivunii kitu kingine chochote isipokuwa tu msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hii ni hali ya uhusiano mkubwa sana na Mungu. Wapo watakatifu ambao wamefanya uhusiano huu mkubwa na Bwana wetu Yesu Kristo mpaka wakaishia kuishi kwao kukawa ni Kristo. Wakina Mtakatifu Paulo, wakina Mtakatifu Francisco, wakina Mtakatifu Teresa Calcutta. Usiwaone walikuwa wakifanya kazi, mfano Mtakatifu Teresa Calcutta, ile nguvu aliyokuwa nayo, pamoja naye hakuwa tajiri, lakini alikuwa anawasaidia maskini namna hii. Hii nguvu amepata wapi? Wapo matajiri wengi wenye pesa nyingi, lakini hawafanyi hivyo. Ni kwa sababu Kristo alikuwa ndani yake. Kristo akikaa ndani yako, ndugu zangu, hakika utafanya makubwa. Ni Kristo aliyekuja na kuishi ndani na kuwawezesha hawa watakatifu kuishi ufukara wa hali ya juu kabisa. Wakaweza kukaa muda mrefu katika sala na tafakari, wakaweza kufanya matendo ya huruma kama akina Mtakatifu Mama Teresa walivyofanya. Na kama nilivyosema, wengi walikuwa na pesa, lakini yeye mwenyewe amejitoa kwa ajili ya maskini. Sio mchezo, ni kwa sababu ya Kristo kukaa ndani yake. Ndugu zangu, kwa mifano hii naomba tujifunze faida za Yesu na Baba kukaa ndani ya maisha ya Mkristo. Hii ndiyo tamanio kuu ambalo sisi kama Wakristo tunalitamani, kwamba Kristo akikaa ndani yako, hakika hutapata shida yote. Hakika unaona fahari hata kufanya yale mambo ambayo watu wanadharau, wanaona kama ni kupoteza muda. Unapoyafanya unajua kabisa Kristo ndiye anayenilipa. Kristo nafanya kwa sababu ya sadaka ya Kristo, ndugu zangu. Na pale tunapofaulu kumleta Yesu na Baba ndani yetu, basi tuwe makini. Utukufu wote na sifa yote utakayopokea tunamrudishia Mungu. Nasema sifa na utukufu ni vya Mungu, ndugu zangu. Katika somo la kwanza tunaona wakina Paulo na Barnaba baada ya kufanya muujiza, watu wanataka kuwatolea sadaka. Walijua kwamba ni roho, ni miungu imekuja katikati yao, wanataka kuwatolea sadaka. Lakini Paulo na Barnaba wanawazuia vikali. Katika somo la kwanza wanawazuia kwamba msije mkafanya hivyo, msituchonganishe na Mungu, sio sisi, ni Mungu amefanya hivi. Ndugu zangu, na sisi wenye kauwezo kadogo na ambao pengine Mungu ametusaidia kwa akili au uwezo chochote kile, hakikisha kwamba unafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Usije ukafanya ukaanza kuiba sifa za Mungu. Epuka kishawishi cha kutaka kusifiwa na kutukuzwa. Jitahidi kujinyenyekesha, kuwa chini. Jua kabisa chochote ambacho unakifanya, ujue ni Mungu yuko ndani yako anakifanya kupitia wewe.
Kwa hiyo utukufu, sifa, heshima na kila kitu viende kwake. Na ukifanya hivyo basi unajikuta hauvunji amri ya kwanza ya Mungu wala hujichonganishi na Mungu. Nakutakia yote mema na kuombea baraka za Mungu katika safari ya kupambana kumleta Kristo ndani yetu na Baba ndani yetu, ili kuishi kwetu kuweze kuwa ni Kristo. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.